Watu wangu, I hope mmeshinda salama, pia mimi nimeshinda salama, nashukuru. Sawa sawa. Sasa hapa nimeona nimekuwa nikiwatch hii video ya kina Dev huku kwa mganga, nikawa nacheka tu huyu jamaa huyu. Yaani ile unasikia at a wrong place at a wrong time. Sasa pale akiwa hawa wanafanya wanaomba, yeye rohoni mwake yasema sasa hawa wametokea wapi hawa sasa? Mkuja niharibia mambo yangu hawa. Hawa wametokea tokea wapi hawa? Yaani yuwasinywa hao watu wote wawili wanajuta. Ule mganga naye yuajuta manake akujaribiwa kazi, huku naye huyu pia naye yuharibiwa manake mambo yake aliyokujia hayatafanyika manake maombi yatakwenda haribu haya mambo. Alafu sasa Dev naye huku kumbe yuwajua hawa watu. Yaani kwa hii dunia waweza kuwa wafanya kitu waona kama wewe wafanya peke yako, kumbe watu wanakujua. Na wale watu ambao wanakujua ama wanakuona vile unavyofanya hautaamini. Imagine sasa huyu mvulana yaulizwa mpaka mamake anasema vile maombi, anaomba maombi, mamake yaomba maombi, maombi hayajibiki, sijui nini, yataka vitu vya haraka, yataka vitu vya haraka. Na kwa Mungu vitu vya haraka huwa vyaenda polepole, manake lazima Mungu pia na akutayarishe. Lazima upitie mitihani, akupime imani yako, aone kama utataka kuregea kule kwa haraka haraka au utatulia na yeye wakati siku utakuwa hauna ama umepoteza kitu. Utamwamini ukatulia ukangoja, ama utakimbilia kule kwingine kwa haraka haraka. Juzi tuliona geti ilikuwa imefungwa, hawataki kuifungua. Leo hii yani maombi ya mfanyakazi, geti limfunguliwa wazi. Kamzee nako kwa kuko ndani kanaomba tu, kanashindwa sasa hapa nalia humu ndani. Manake sasa hawa wamekuja niharibia mambo yangu. Wamekuja niharibia mambo hapa. Dev naye na nguvu zake tumemuona vile anaomba pale, ana bidii, ana moral. Jared pia naye ndio huyo anajaribu, anang'ang'ana vile anavyoweza na maombi. Yaani imekuwa ni mambo mazuri sana. Na niko sure pale ndani kukaona huyu bibi ya OCS. Huyu bibi ya OCS huyu niliwaekea pale picha vile zimekaa tu, kusema ule ukweli. Ukiangalia hii sura ya huyu baba, ukiangalia hizi bones ziko huku kando, ni uangalie vile za bibi ya OCS ziko. Hii ni yeye tu, wanafanana. Hata hii part, yani wanafanana mpaka hicho kipua wanafanana. Yani huu uchawi wa bibi ya OCS hata kama alikuwa kwa hiyo kanisa ya Illuminati ile, lakini bado alikuwa kuna huu uchawi wao kwao nyumbani. Na leo ndio inaenda kufika mwisho wao, manake huyu mzee hajaamini. Hajaamini kabisa. Hajaamini kuwa hao watu walienda juzi kumbe wamerudi. Alafu wajua juzi pastor hakoko wanaelewa, wakina Devo hakoko wanaelewa, wanafikiria ile siku walienda na wakina Freddy, walikuwa wanaelewa mbuzi ndio zinakwenda kualatu wale, si mbuzi, ni wao ndio wanaitwa mbuzi. Yaani anajua mwenyewe, anajua aliituma ule mvulana, mbuzi zangu zaja. Mbuzi zangu zaja. Sasa anawaita hivyo, na hata huku ndani mwenyewe amekuwa amejua tayari. Iko kama vile ukiwa ukitembea mahali unasikia damu inakukimbia kwa mwili, unasikia uoga fulani hivi, wajua kuna kitu nimepita mahali pabaya ama kuna kitu fulani chenda happen. Ndio vile vile pia hawa wanajua, anajua kuwa hawa watu wanakuja. Ndio unaona sana yeye anajipanga panga, vichupa vimepangwa pale, vichupa vimepangwa pale vya kuwazuia wasiingie, lakini nao Mungu ni nani, wameingia hivyo hivyo. Sasa yani kilichoko tu hapa ni mimi ningeomba tu haya mambo yafanyike haraka, wakina Charles wafanye ku nini, wafanye kuokolewa, wapate kuokolewa haraka kabla wananio, kabla wafanyiwe mambo mabaya, wafanyiwe mambo mabaya. Maanake wakina Shampeo tukiona huwa wanacheza mchezo wao, hata wakisema huyu ni aende Mombasa, atangulie Mombasa, huwa hata wanacheza na akili za Bravo. Huwa wanawapanga tu mahali hapo. Wanawapanga mahali hapo ili Bravo wamle pesa. Maanake wakimpeleka Mombasa watakula wapi? Itabidi waendelee hivyo hivyo. Yaani wanataka waendelee kufanya, aendelee kufanya hivyo. Bravo akiendelea kupoteza ndio nao waendelee kupata kwake. Sasa hapa tuzidi tu kuombea hawa watu wazidi, hii mission iende vizuri, gani hizi mbili zipatikane, simu ya Freddy nini, simu ya nani ya Officer Charles ipatikane pia, na pia hawa kina Charles waokolewe. Manake tuliona Ibrahim bado hawajamtoa ile mguu waliomwekea ambaye inamuumiza kila siku.
Tumeona, yani tumeona, mimi nikikaa nikifikiria hivi na wasikilia huruma jamani, lakini ni sawa, tutafanyaje? Mungu naye akipanga mpango yake huwa ana sababu yake. Sinawapenda sana watu wangu. Kindly subscribe kama huja subscribe, like the video and tusalimiane pale. Unaweza drop comment yako useme umepaonaonaje. Sinawapenda sana watu wangu.